Dan Mugera, karibu sana. You're so much welcome.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Jalali asiyelala kwa rehema zake na neema zake.
Karibu sana.
Asante.
Na tuseme pole kwa sababu umeng'ara, umeng'aa. Tuseme pole in advance.
Pole.
Tunasema pole.
Kwa nini pole tena?
See, you're looking good.
Hiyo ndio msemo mpya siku hizi.
We are sorry basi.
Huu ndio udhaifu wangu.
Sure. It's your weakness. Eh? Say thank you. Wewe nawe.
Asante. Kule ofisini wanasema, wakiniambia Dan uko smart, naambia mambo yangu haya.
Mambo yangu haya. Washakuzoea. And they don't say you're proud.
Washanizoea. Wanasema Dan bwana, si useme asante, naambia mambo yangu haya.
Yeah. There's somebody who told me the same thing one time. Eh? Kwambia thank you, but it's my weakness. Eh? Sasa mnasema mwanamke maringo, si useme tu asante.
Sasa kila siku watu washakuzoea, waelewe tu mambo yako.
Kila siku. Yeah. You're always smart. Karibu sana Dan Mugera.
Asante
Juma lililopita tulianza mazungumzo kuhusu difficult conversations in marriage and we covered quite some ground.
kabisa.
Eh? Tukazungumzia masuala na maambukizi ya virusi, tukazungumzia mambo na homosexuality, lesbianism. We also talked about infidelity na jinsi ya kutackle haya masuala katika ndoa.
Kabisa.
And you're here, Dan, uweze kutuongezea masuala ambayo tunafeel kwamba ni muhimu ya kuzungumza na magumu.
Ni muhimu na magumu kuyaongea saa zingine katika ndoa.
That is it.
Aha.
Na nikupe mfano Dan, umefutwa kazi kama mwanaume.
Aha.
You are providing for your family and your family was living so well. Na sasa unajua, I think huyu mama nikienda nimwambie kwamba hii kazi imekatika, si wale wanawake wa kuvumilia, huyu mama huenda akaniacha. But you still want your marriage. How do you move on with that?
Nafikiri wanaume wengi hupata tabu kuweza kujieleza wakati wanapopatikana na mashaka kama hayo. Na hii yote inakuja kwa sababu mara nyingi ndoa zetu si ndoa za wazi, si ndoa zilizojengwa katika misingi ya ukweli na misingi ya kiungu.
Yeah.
Sasa unapata ya kwamba una aibu fulani ambazo wewe bado uko nazo, haujakuwa wazi kabisa. Nikinakili kitabu kile kinasema pale Adamu na Hawa walikuwa uchi na hawakuona aibu.
Yeah.
Sasa ukija ukiangalia utafsiri na uangalie kwa undani, ule uchi ni kuwa kwamba wewe unaweza kuwa wazi kwa mwenzako.
Aha. It was not physical nakedness.
Of course ile ilikuwa physical nakedness, lakini tukiangalia sasa katika maisha ya leo, katika ndoa, ya kwamba wewe una, mbali na kwamba mnakuwa uchi pamoja na muone yani aibu kama wanandoa, basi ile ni zaidi hata sasa wewe kwenda zaidi katika moyo na kuweza kuwa wazi wakati unapitia mambo kadha wa kadha.
Yeah. Yeah.
Mara nyingine tunapofanya ushauri kwa wanandoa, unasikia mmoja analalamika, anasema shida ya huyu mwenzangu ni kwamba hana uwazi.
Hafunguki, haongei.
Na saa zingine si kwamba hata yale mambo unayotaka kuyaongea ni mabaya, ni kwamba pengine uko mgonjwa, ama pengine mwanamume ni mgonjwa haongei.
Aha.
Yeye atakwenda hospitali achukue dawa anywe, akiulizwa wasikiaje, mbona nakuona ni kambe, asema niko sawa. Hana pesa za kutosha, haongei.
Haongei.
Sasa hile inaleta mtafaruku mkubwa katika ndoa, manake mmoja anaona kwamba mwenzake hana uwazi, na ndio vile vile inapokuja katika masuala ya kazi.
Yeah. Yeah.
Na hii yote unapata kwamba ndio, na ni ukweli, imethibitishwa kwamba wanawake wengi hawawezi kujimudu pengine na mwanamume ambaye hana mtaji. Wakati wa COVID tulifanya vikao vingi kuwatia wanaume moyo. Manake mtu pengine amefutwa kazi ghafla, ama mshahara wake umekatwa na 50%, ama ameambiwa sisi tunaweza kukupatia tu 25% of your salary, kama unataka keti, kama hautaki nenda.
Yeah.
Sasa
Kampuni nyingi zilifanya hivyo. Yes.
anasema hatutakufuta kwa sababu tunakuhitaji bado, lakini mapato yetu yameenda chini, tutakupa.
Take a pay cut.
Sasa unapata pale ndipo wanaume wengi walipogundua wanawake wa kweli na wanawake kaongo.
Ati kaongo. Sasa kaongo ni gani tena? Sasa kaongo ni gani? Ama kuna leta umeondoa?
Sasa ndio pale ya kwamba unajua kuna ule msemo, sijui kama utaniambia kama ni ukweli, wanawake wengi wanasema pesa zako ni zetu, zangu ni zangu.
That's a lie. That's a lie. That's a lie. Wanatuchafulia jina sana Dana. Wanatuchafulia jina sana.
Tunachafulia jina.
Yeah.
Lakini najua pia ya kwamba kuna ule upande mwingine. Leo hii kunao wanaume ambao Hawataki kufanya kazi, hawataki kutafuta kazi,
Mm.
wanajikimu kwa kipato cha wake zao, na wake wanajitahidi sana kuwasaidia, lakini inafika mahali mwanamke anashindwa kwa sababu huyu mtu hajitumi.
Yeah. Yes. Mm. Mm. You get tired. Yes.
Hata basi kuleta maziwa na mkate kwa nyumba na kufanya ka shopping kidogo, hajitumi.
Mm. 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 Mm-hmm.
Sasa pale ni tofauti.
Yeah.
Huku kwengine ni pale mtu amefutwa kazi na mwanamume, na yeye ndio anayeangaliwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wengi hujipata kwenye mashaka.
All right. Dan, tuzungumze kama mwanaume. Of course you're a man. Eh? Unafikiri kwamba unaweza kumsamehe mwanamke ambaye anakuacha ukiwa katika ile state yako ya vulnerability, and of course mwanaume kamili ambaye hana pesa, the ego inakuwa bruised so much, but she walks out on you. But Mungu naye ni nani? Maybe anakurudisha katika hali nzuri zaidi. You get money back, you get your job and all that. Mama anaanza kukutafuta na kuambia, wajua ni kwa tu katika hali ya hasira and all that. Can you take back, usamehe mwanamke kama huyo?
Kusamehe nao yawezekana, kwa sababu msamaha nao ni wa kiungu na yategemea pia mapenzi yenu yalikuwa yamenoga kwa kiwango gani, na haswa watoto.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Saa zingine wanaume wanakubali mwanamke kurudi kwa sababu ya wale watoto, hili wawe na mama.
Yeah. Mm-hmm.
Na kusamehe inawezekana, maanake mwanadamu si kamili, anakoseka, na nimeona wengi tu wakisamehe na wakirudi, kwa sababu unajua huyu alifika mahali akashindwa kuzingatia maadili fulani kwa sababu ya yale ambayo ulikuwa anapitia ama yale ambayo mimi nilikuwa napitia.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini mara mtu anapopata kipato, unapata kwamba anapoanza kuendelea, yule mwanamke anataka kurudi, anaweza kusamehewa.
Mm-hmm.
Ila kunao wanaume wanaosema kwamba mimi siwezi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hata wengine wanasema mimi hata nikikusamea sitaki urudi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona? Na kuna mwingine anasema nitakusamea urudi kama mke wa watoto wangu, lakini itabidi nijipange nitafute mtu mwingine huku nje, maanake umejitoa wazi ya kwamba wewe huwezi kusimama na mimi wakati wa shida.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunasema ndoa ni wakati wa raha na shida, walakini wewe umethibitisha kwamba ni kwa raha peke yake, na sasa hivi unataka kurudi kwa sababu kuna raha.
Ni kweli? Yeah. Yeah. Kuna raha. Raha ikiisha unaenda tena.
Raha ikiisha itaenda sana.
Yeah.
Sasa unapata kuna wengine ambao, na pia inategemea yale madhara yaliyofanyika katika ndoa wakati yule mwanamke alipoondoka yalikuwa ya kiwango gani. Maanake kuna mwanamke ambaye atakwambia wewe huwezi kujimudu, tunateseka hapa, naelewa hauna kazi, uko chini, naomba uniruhusu nirudi kwa wazazi wangu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanaweza mimi sitaenda kuambia mambo mengi kule, mimi tu nitawaambia kwamba kidogo tunapitia hali fulani, lakini mambo yatakuwa mazuri, kwa hivyo naomba uniruhusu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes.
Unajua ile ni kukubaliana.
Mm-hmm.
Mwanamke amejaribu kukushawishi uweze kujikubali hali yako, na kwamba saa hizi mnateseka sana, na ile hali anaweza kupata mahali ambapo anaweza kula, na wewe ukatafuta kama ni kwenu ama ni kwa rafiki yako mkasaidiana, alafu mambo yakiwa mazuri utaniita.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kuna yule ambaye anakudhalilisha wakati wa uko chini, anakuonesha ya kwamba wewe si mwanamume kamili.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Lakini lazima watu watambue pale nje, mwanamume si kamili kwa sababu ya hela.
Ya hela. Okay.
Mwanamume ni kamili kwa sababu ya maumbile Mwenyezi Mungu aliyompatia kwanza, alafu pili akili yake na uwezo wake wa kuongoza jamii, si kwa sababu ya hela.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Hela inakuja kama complementary factor ya kumsaidia yule mwanamume kuweza kuprovide kwa familia yake.
Mm-hmm. Lakini ni wanaume wote, Dan, ambao wana offer leadership kweli? Do all men offer leadership?
Hiyo inataka topic ya siku nzima ama kipindi kizima, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanasababisha wanaume wanashindwa kuoffer leadership leo, ama wao wenyewe wanajipata katika ile hali ambayo hawana uwezo wa kuongoza.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni nini imesababisha? Kwa sababu mwanamume atakana awe na uwezo wa kuongoza familia yake, lakini mwanamume anastahili kukuzwa, kujielewa kwamba yeye ni mwanamume ili aweze kuongoza.
Yes, yes, yes. Mm-hmm. Aha.
Mazingira ya jamii ama mazingira ya jamii leo ni tofauti ana ambayo saa zingine anamfanya mwanamume yule kutokuwa ama kukuzwa katika kujielewa yeye ni mwanamume na majukumu yake ni gani.
Mm-hmm.
Vile ambavyo mtoto wa Kiafrika wa kiume alikuwa akikuzwa sivyo anavyokuzwa leo.
Yeah.
Unaweza pata saa zingine mtoto wa kiume analelewa peke yake na single mother. Na huyu single mother achukui jukumu la kutafuta mjomba ama la kutafuta a male figure ambaye anaweza kukuza. So yule kijana anakaa pale katika mazingira, pengine yuko na dada zake na mama yake, alafu kesho mtakuja kumlaumu kwamba hajui na hakuoa, hakuwa katika mazingira, anasikia tu anaambiwa wewe ni mwanamume, wewe ni mwana, behave like a man, na hakuna mwanamume wa kumwangalia ambaye ni role model wa kuweza kumkuza yeye kujielewa kwamba yeye ni mwanamume.
Aha.
Ama mwanamke ama yule mama anamlinda sana yule mtoto wake wa kiume mpaka anashindwa kujielewa, mpaka yule jamaa anakuja anaoa, na bado yule mama vile anavyomchukulia yule bwana ya mtu ni kama ambaye bado ni mtoto mdogo sana, mpaka unashindwa mke sasa anashindwa sasa huyu mama's boy inakuwa mama's boy kabisa, yani ile matope sasa.
Alright. Ile matope, ule udongo kabisa.
Yani sasa sasa mtu ajielewi kabisa, unaona, mpaka mwanamke anajaribu kuhofu uongozi, anamwambia fanya hivi, kama mwanamume unatakana ufanye hivi, lakini yule jamaa kwa sababu ya malezi yake na bado influence ya mama pale katika ile ndoa inasambaratisha ile ndoa kabisa, kwa sababu hakukuzwa kujielewa mwanamume ni mtu gani na anatakana mwanamume awe na mwenendo gani ikiwa atafanikiwa kutoa uongozi.
Yeah. Aha. Yeah. Aha. Aha. Alright, wacha nikurudishe nyuma kidogo Dan Mugera because tumezungumza umuhimu wa mwanaume na pia mwanamke kuweza kufunguka ili waweze kuwa na communication ambayo ina flow vizuri katika ndoa. But utapata kuna baadhi ya wanaume ambao wanasema kwamba mimi siwezi nikafunguka. Hata nikifunguka hakuna mazingira bora pale nyumbani ya kuniallow mimi kama mwanaume niweze ku open up. So under what circumstances done zinamfanya tu mwanaume ya feel, why am I even opening up? Nafunguka kwa sababu gani? For what?
Inategemea again na malezi. Kuna wanaume ambao wamelelewa katika malezi ya kuona kwamba huwezi kufunguka kwa mwanamke, ataona udhaifu wako na akiona udhaifu wako basi atakudharau.
Yeah.
Sasa hii dhana inasababisha wanaume wengi wasijenge urafiki na wake zao, ili hali yule ndio rafiki wako wa karibu ambao unaweza funguka kwa mambo yao.
Aha.
Ndio maana anasema kwa mazuri na kwa mabaya, unaona, mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa unapata mwanamume amekuzwa kama yeye jabali ya kwamba, alafu kuna dhana zingine za Kiafrika ama mila zingine za Kiafrika ambazo zinadhalalisha mwanamke, ya kwamba yule ni kama mtoto, huwezi kumwelezea mambo mazito unayopitia.
She's weak.
Ehe. Sasa hiyo inakusababisha wewe unakuwa hauwezi kuwa na uwazi na kuwa na zile difficult conversation na mke wako. Hiyo ni moja, lakini vile vile pia kuna kile kiwango chengine ambacho kuna wanawake hawawezani na difficult conversation.
Aha.
Mwanamume alijaribu na kile akijaribu inatoa kiwewe, inaleta shida katika ile jamii. Sasa mwanamume anaona ili mimi nikustiri wewe, afadhali nisikuelezee magumu ninayopitia, manake huwezi wewe.
Aha.
Oh, unaona panic.
You cannot handle difficult conversations.
You cannot handle difficult conversation.
Yes.
Sasa unapata kwamba mwanamke pia ana jukumu la kufika kile kiwango ambacho anaweza kuwa msiri wa mume wake na kuweza kuhandle difficult conversation bila kuzitoa nje.
Yeah.
Maanake saa zingine mwanamume anakuja anakuwa mdhaifu ama anakuwa muwazi kwako, anakuelezea anachopitia, una panic, unaenda kupeleka habari nje.
Aha.
Sasa baada ya hapo yule mwanamume anakuja kuelezewa na mtu mwingine, bwana, mke wako alinielezea hivi na hivi, bwana, ni ukweli bwana, unapitia hivi.
Wow. Aha.
Na wewe ulimwelezea mke wako, muiweke kama siri, pengine muipeleke kwa mbele za Mungu, muombee, mkiangalia hali ya anga vile ilivyo, yeye tayari asha panic mpaka amepeleka kule nje.
Yeah. Ni ukweli.
Mbali na hiyo, haimaanishi ya kwamba wewe mbali na kumwelezea mke wako, mke wako hawezi kukushauri saa zingine utafute usaidizi mwingine nje. Manake anaweza kuwa pengine anaona hii mimi ninakuelewa, anaweza kukusaidia zaidi. Manake sasa tutakaa hapa ndio umenielezea hii shida, lakini hii shida mimi siwezi kuitatua, na wewe unahitaji mtazamo mwingine kutoka kwa mwanamume mwenzako ambao utakusaidia wewe kuweza kupenya.
Yes.
Sasa mwanamume naye pia unapoelezewa vile, jaribu kuwa tayari kujieleza.
Aha.
Nafikiri ulisikia juu ya kifo cha mtoto wa mheshimiwa fulani juzi, na mheshimiwa akawa anasema sana kwamba vijana haswa wawe tayari kutoka nje na kujieleza.
Yes.
Manake wengi wanajiona wao wanaweza kujimudu na kuweza kushinda Matatizo ndani yaliyo ndani, alafu matatizo yanachipuka yanaleta matatizo ya afya za akili.
Wanaweza, yes. Aha.
Na hiyo ni mbaya, manake mtu sasa anafika mahali hajielewi, na ni kwa sababu ya kitu kimoja tu ambacho kilianza, ambacho yeye angeweza kusema na akaweza kupata ushauri.
Aha. Of course tutazungumza msikilizaji, lakini pia leo nilikuwa nimeamua nitakupatia fursa zaidi kwa sababu wewe ndio uko katika ile ndoa, you're there, you're practicing it actually, yani uko kwa ground in other words, eh? So nitakupatia fursa tu because last Wednesday tulizungumzia mambo mengi tu, so leo nikasema tu we do a bit of a reintroduction, then I can give you a chance to ask some few questions here and there. And of course line ya simu ni 0719012700. I'm sure Dan is ready for you. That is a 0719012700. And of course pia tukiangalia team SMS Frank, Dida, wherever you are, so that we can also set the SMS ili uweze kusukuma maswali yako kwenye 22277 0719 012700. Nikupatie fursa msikilizaji uweze kuuliza maswali yako msikilizaji. Difficult conversations katika ndoa. Radio Maisha, hello. Good morning.
Hello.
Yes ma'am.
Hiyo ni Ann kutoka Deia.
Yes Ann.
Mimi swali yangu ni hello.
Yes Ann, endelea tunakusikia.
Mimi naomba mwenye ananisikiza anisikie, anisaidie kwa vile nikuambie kwa hiyo mtoto.
Na huku tuma SMS Ann. Si utume tu SMS kwa 22277 tuta appreciate eh? Tusukumie SMS ma'am. Radio Maisha, hello. Good morning. Hello. Hello, good morning. Pole sana. Radio Maisha, hello. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning Radio Maisha. Hello, good morning. Wacha tuangalie SMS Dan Mugera. Kuna mmoja anaitwa Lilian kutoka kule sehemu za Embu. Anasema, Anjogu, hawa wanaume ni waongo. Wacha tu. Mimi nilidanganywa. Yaani kumbe kwenda kwao mimi ni bibi wa tatu. We Lilian kutoka kule sehemu za Embu, now dealing with a man who's a pathological liar.
Kwanza huyo Lilian arekebishe. Aseme huyo mwanamume ni muongo.
Yes.
Manake kuna wanaume wengi including me hapa na mwingine namuona, sisi si waongo.
Si waongo. Nyinyi truthful men.
Sasa hiyo inaitwa generalization.
Yes.
Na generalization imesumbua sana. Umekosewa na mwanamume mmoja ama watatu, unasema wanaume ni waongo.
Yes.
Ama umekosewa na mwanamke mmoja, nimesikia wanaume wengi pia wanasema umekosewa na mwanamke mmoja, wawili, watatu, unasema wanawake ni wabaya sana.
Ni wabaya, ma gold diggers. Amekula gold zako ngapi?
Sasa hiyo generalization asipo rekebisha akili yake, utapata kwamba hata uhusiano mwingine atakaoingia ataingia tayari na misingi mibaya, sababu ataingia na misingi ya suspicion kwamba anaweza danganywa anytime.
Yeah. Yes. Aha. Aha. Anytime.
Sasa na yeye anaanza na mtu ambaye anaweza kudanganywa, unajua anakaa kama muongo pia yeye, manake hajajipeana mzima mzima kwa yale mahusiano, alafu atashindwa kwa nini hayaendi, anataka mwenzake awe kamili, lakini yeye si kamili.
Aha. All right. Aha.
Sasa shida ya uongo ni hivi, inaweza kuwa ni matatizo ya akili kama tunavyosema pathological lying, ama inaweza kuwa ni tabia ambayo mtu anaweza badilisha. Pathological lying of course anahitaji therapy, lakini tabia inaweza hitaji counseling, ushauri tu, ama mtu mwenyewe anaweza kujimudu na akasema sitaki kudanganyana tena.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa utapata kwamba huyu msichana na yeye unajiingizaje mzima mzima hivyo mpaka ndio unajipata wewe ni bibi watatu? Na ndio nikasema ni kwa sababu tumechukulia ndoa mzaa mzaa siku hizi, ndio sasa unajipata katika shida ambazo, sababu kama kungekuwa na due diligence jinsi ndoa zinavyotakana zifanyike, asingeingia kwa hiyo shida. Maanake angekuwa amepelekwa kwa kina mwanamume akaona kwao kabla hajajipeana, na angekuwa amepeleka mwanamume kwao akajua kwao.
Akajua. Aha. Aha.
Lakini mapenzi yalinoga, akasahau kuwa na akili, na watu wengi hujipata katika hiyo hali yeah.
She forgot her brain.
Unaona, na hawataki kufuata misingi inavyostahili. Mimi ninapoongea na wasichana wadogo ambao wanasema nimepata mtu sijui nini, naambia Follow the due process. Usione wazazi wako ni wajinga ukaona unaweza ingia kwa ndoa wewe bila kwenda kuwaelezea wazazi wako.
Aha.
Follow due process, jaribu kujua huyu kuna kitu mzazi akishaona huo mwanamume, mzazi ambaye amemachua na anapenda mtoto wake vizuri, atauliza maswali fulani na baada hapo atamwambia dota wake, huyu jamaa kuna kitu asemi ukweli, hata kama wewe ulishindwa kuona. Unaona? Alafu jambo la pili, jaribu kutaka kujua huyu mtu anatoka wapi, kwao ni wapi. Usitake kuolewa una watoto watatu ndio unataka kwenda kujua kwa kina bwana. Ndio sasa unakutana na vitu vingine vya ajabu. Na si kwamba hakuna wanaume ambao ni wako wale ambao yani ni waongo, ni kama vile nilivyosema, anaweza kudanganya ama mwanamke anaweza kudanganya mpaka ukaona ni kama unaangalia movie. Unaona? Anaweza kuwa yuko na wanawake wengine huku huku tu mijini, amewaweka kinyumba na nyumbani hajulikani, na akakupeleka nyumbani kweli, na anaambiwa huyu hajaoa kweli. Kwao hajulikana hajaoa, lakini jamaa huku town yuko na bibi wawili.
Mmoja ako Zimmerman, mwingine Rongai. Yeah.
Wewe ni watatu. Wako watu ambao wanacheza. Sasa hapo ikifika hapo ni zaidi ya kiwango chako.
Oh, all right. It's beyond you.
Lakini do due diligence.
Okay. All right. Hello. Good morning. Wacha tuangalie, naona simu inakatika kidogo. 0719012 7000719 012 700. Good morning. Wacha tuangazie maswala. Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes.
Habari ya saizi, Ann?
Mzuri.
Naongea na Doreen kutoka Nakuru.
Yes, Doreen.
Sasa mimi Ann, nilikuwa na shida ya kusema.
Yeah.
Nikiingia kwa marriage, bwanangu aliniambia yeye anafanya as in town kwa maofisi tu huko. So amekuwa akitoka tu ameng'ara, kumbe msee ni wa mjengo. Akifika kwa njia ana change.
Yeah.
Akikuja kwa nyumba amepiga suti yake. So juzi ndio nimekuja kurealize
Yeah.
anafanya mjengo. I was so disappointed.
Yeah.
Ndani kumuuliza, ananiambia alishindwa kuniambia juu aliona ni kama nitamuacha.
Wow. Mumekaa kwa ndoa for how long?
7 years.
Oh my God. So ulikuwa disappointed because alikudanganya ama ulikuwa disappointed kwa sababu anafanya kazi ya mjengo?
Juu alinidanganya kujikubali, akaniambia ukweli.
Lakini hauna shida na kazi ya mjengo, mam, si ndio?
Sina shida juu as long as anaweza provide, haina shida.
Yeah. Thank you so much, Doreen. Dan Mugera, wewe bwana. Eish, 7 years. 7 years unadunga suti unatoka kama vile umeng'aa hapa.
Sasa ofisi yake si ndio hiyo ya mjengo?
Aki usicheke, Dan. Aki
Ndio tukiangalia vingine pia unaweza sema amekudanganya, lakini sasa ule mjengo pia kuna vile mtu anaweza kuangalia kama ofisi.
Ni ofisi.
Ni ofisi, unaona?
Yeah.
Ni vile ofisi ile ina operate tofauti. Lakini tukiangalia ofisi kwamba ni ofisini unakaa kwa kiti kama hichi yani pale then, lakini ofisi ya mtu mimi kivyangu kabisa, ofisi ya mtu ni pale mtu anapopata mtaji, whether ni kibandani ama ni kwenye jumba kama hili ama ni kwenye mic kama vile wewe umeketi hapo, ama ni mtu mwingine ambaye anakwenda anajenga nyumba, hiyo ndio ofisi.
Yeah. Yeah. Aha. That's your office.
Lakini in the context ya mazungumzo haya, ukweli wa kwamba ni kwamba mwanamume alishindwa kuelezea mke wake kinaga ubaga kazi anayofanya.
Yeah. Yeah.
Sijui alimuonaje yule mtoto. Pengine mke lazima ajieleze kwamba yeye anakaa sophisticated ama ni self esteem issue za mwanamume mwenyewe ambao hajajikubali.
Yeah. Yeah.
Na mimi naambia wanaume wajikubali. Unaona, mimi naona wanaume huko wanasukuma mkokoteni yani.
Yeah.
Na wanaweka sima kwenye meza.
Yeah, it is true.
Na mimi nawaheshimu sana wale wanaume.
Yeah. Yeah.
Na wako na wake na watoto. Mara nyingine naona mwanamume amebeba gunia anapeleka mahali fulani, ama mwanamume anakubeg, umeshuka kwa matatu, mwanamume umebeba mzigo, mwanamume anakubeg, nipatie mzigo nikubebee baba, unipe tu 100.
Mwanaume mzima. Yeah. Ni 200 tu.
Unaona? Mpaka saa zingine ndio mzigo unaweza kubeba, lakini unamwambia beba, kwa sababu unaona huyu ni mwanamume mwenzangu anatafuta kitu na jioni atakwenda kuweka sima mezani, na mke wake anajua huyu mwanamume wangu anafanya kazi, na kama vile mwanamke alivyosema hana shida, as long as you can be able to provide, hana shida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mjengo ni kama mechanic tu, akifika kazini lazima avae overall, unaona, lakini bora anajukumika.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na ni sawa akipiga luku yake, atoke kwa ploti kama amepiga luku yake fresh.
Yeah. Dan.
Inanikumbusha kile kipindi cha marehemu Papa Shirandula. Yule alikuwa watchman, akitoka nyumbani amepiga suti. Wilberforce yule.
Na marashi. Anachukua baisikeli.
Anajulikana ni supervisor. Na kuna wanaume wengi ambao they are living a life that they shouldn't do that.
Yeah.
Maisha fake.
Mhm.
Kuna wengine hata wanabeba funguo za gari yani. Mimi nilikuwa naelezea story moja ya jamaa fulani ambaye walikuwa wako na rafiki yao kila siku, hana gari, lakini wakitoka vilabu huko wametoka kufanya mambo yao, wanaenda kumshukisha yule jamaa Runda pale.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa geti fulani.
Alikuwa anaishi Runda?
Kwa Shirunda.
Okay.
For real, alikuwa Shirunda. Anakwenda anashukishwa pale Runda.
Aha.
Sasa wakaja wakapoteana na yule bwana.
Yeah.
Na walikuwa marafiki. Wakashindwa huyu jamaa alienda wapi?
Aha.
Wakaulizana katika ile cycle yao ya marafiki, wakasema, hey, mimi najua nilikuwa nikimdrop kwake kwa gate Runda.
Aha. Mm. Mm. Kwa gate. Yeah, Runda. Yeah.
Wacha niende nikaulizie.
Mhm. Mhm.
Kufika pale kubisha, mtu akaja.
Mm. Mm. Yeah.
Wakauliza,
Mhm.
tunatafuta mtu fulani.
Mwenyewe hapa.
Hata hawakusema mwenyewe, wamesema tu tunatafuta mtu fulani hapa ambaye yuaishi hapa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Yule mama mwenye nyumba akafikiria, akamwita mzee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mzee, hawa watu wanatafuta mtu fulani.
Yeah.
Wakafikiria, wakakumbuka, oh, kuna mtu alikuwa amemkodishia garaji yao, anaishi hapo ndani.
Ah.
Kwenda hapo jamaa, ndio hapo amekodishiwa garage.
Ah. Ah.
Sasa unashindwa, kwa nini ukae kwenye garage Runda, hata si servant quarter wakati wewe unaweza na hiyo hiyo pesa kwenda Umoja ama kwenda Kawangware?
Ah. Ah. Ay. Yeah. Mm. Mm.
What is the problem?
So anaishi kwa garage kama gari, analala nje.
Kwa garage. Ile garage, unajua garage inalo mlango wa kuvuta ule.
Lakini si nyumba, it's not habitable for a human being.
Yes. Yes. Hapo ndio amewekwa.
Mradi tu ndio isemekane kwamba anaishi Runda.
Anaishi Runda. Na kuna watu wanabeba funguo za gari. Unaona?
Mm.
Ukiwa naye town anakuambia sawa bwana, gari yangu nimepaki kule na hakuna gari.
Mm. Yeah.
Unaona? Kusudi tu wajionyeshe kwamba wako katika life fulani, ati faking it until you make it.
That's hallucination. Until you make it.
Wewe bwana, ishi honest life until you make it. Tutakuheshimu. Achana mambo ya kufake it. Unaona? Haitakusaidia.
Haitakusaidia.
Manake wengine wana fake paka kule kwa familia zao.
Mm.
Naambiwa wanaitwa karubandika.
Karubandika. Ehe.
Yaani mtu ana fake maisha na ndio huyu.
Okay.
Lakini uzuri ni kwamba mke wake ndio amesikia uchungu, lakini huyu mke ndo anaweza msaidia yule mwanamume. Mwambie kuwa wazi, mi sina shida hata kama unafanya kazi mochari, bora tu unafanya nini, unaweza kuleta chakula na kuweka chakula kwenye meza.
Mm. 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 Dan Mugera, you have 2 minutes because naona kuna maswali pale, wacha tujibu moja la SMS. Eh? Moja anasema, mtoto wa mama Aki, mimi nilikuwa kwa ndoa but nilitoka kwa sababu msie aliuza mahindi, mzee aliuza mahindi yote, Aki ilienda kazi ndogo ndogo ndio nilime shamba na niko na mtoto na yeye ako wife mwingine anataka nirudi. Okay, I think basically ni mambo na mzee kuuza farm produce, akaenda akaoa na akamwacha na mtoto mdogo, so ni mwanamke tu ambaye anasumbuka. Yes.
Yeah, hao matatizo kama hayo mi husema yanahitaji ushauri. Unajua watu wengi wanapuuza ushauri. Juzi nilikuwa nafanya research, nilikuwa nasoma research fulani ambayo article actually ambayo imetokezea kwamba washauri wengi ambao watu wengi ambao wamesomea ushauri Kenya, ni shida sana kupata kazi.
Yes, I saw that. Yes.
Unaona, ni shida sana kupata kazi.
Mm.
Na ilihali tuko watu milioni 50, and I can assure you, Ann, more than 1 million Kenya are going through a lot of issues that they can seek services of counselors.
Mm. Mm. It is true. Yeah.
Kutoka ndoa mpaka watu kazini na maisha ya kibinafsi, vijana, familia, lakini watu wanapuuza ushauri.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa mimi nataka kutia watu moyo ninapomalizia leo hichi kipindi, yani, ya kwamba watu wazingatie ushauri.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Fabric ya Afrika imebadilika.
Zamani ilikuwa unaweza kwenda kwa shangazi, kwa mjomba. Huyo mjomba shangazi siku hizi yeye ndio atajishauri kwanza yale matatizo anayopitia. Sasa ukienda kwake anasikia ni kama unamuumiza kichwa. Unaona?
Yes.
Sasa ni wewe utafute experts. Watu ambao wamekwenda shuleni wakajitolea kusoma ili kuja kukusaidia wewe na matatizo yako ya akili ama tabia zako ama matatizo ya ndoa. Watu wazingatie, ndio utalipa kitu kidogo, lakini si waenda supermarket wanunua na walipa kule. Kwa nini uogope wewe kusaidiwa? Si unaenda hospitali ukiumwa na kichwa na walipa hela kule ndio upewe matibabu. Kwa nini uogope kwenda kupata ushauri ambao unaweza kukusaidia wewe hata usifike katika kiwango cha kwenda hospitali ama kwenda chemist kununua dawa? Manake mambo mengine tunaweza kuyazuia ikiwa tutaweza kwenda kwa ushauri, tuweze kujenga jamii, tuweze kujenga watu binafsi, na kesho tuwe na watu ambao wanajielewa. Manake kule tunakokwenda hivi sasa ni watu wanataka kuchukua sheria mikononi, maisha mikononi. Mtu akiona kimemshinda anapiga suicide, anajitoa uhai.
Aha. Yeah.
Kabla haijafika pale inaweza tatuliwa. Kabla ndoa haijaharibika inaweza tatuliwa na watu wabakie pamoja, wadili na yale matatizo madogo madogo wakiwa wanajua kwamba wanaweza kuyasuluhisha na kuendelea na ndoa ama kuendelea na maisha.
Awesome. Dan Mugera, next Wednesday ni kama
Next Wednesday sitakuwa, labda ile wiki ile nyingine.
hautakuwa.
Kidogo.
Tutazungumza.
Asante kabisa.
Tutazungumza chini ya maji. Thank you so much, Dan Mugera, kama